Yeah, it's that Z, super, no, Shima flow. Yeah. It's that Z.
Mtazamaji wa Mwendokasi TV, mambo vipi? Naomba nikukumbushe wewe ambaye huja subscribe uweze kubonyeza hiyo button ya subscribe ambayo iko chini ya video yako ili upate habari zetu kwa haraka zaidi. Basi twende sambamba na ishu nzima inayomhusu Faiza Ally. Dunia ina mambo. Kila kukicha kwenye ulimwengu huu wa mitandao ya kijamii kunazuka jambo jipya, ambapo siku chache zilizopita msanii wa filamu za kibongo Faiza Ally ametengeneza vichwa vya habari baada ya kutupia picha ya utupu akiwa anajifungua. Picha hiyo inayomuonesha akiwa mtupu ndani ya chumba cha kujifungulia leba huku akiwa amepakata kichanga chake imezua gumzo la aina yake, huku watu kibao wakimtukana, wakimlaumu kwa kitendo hicho walichodai kinawadhalilisha wanawake. Yaani hawa watu wanaiga mambo ya kina Kim halafu analeta huku Tanzania, wakati sio utamaduni wetu. Hii kweli sio sawa na anawadhalilisha sana wanawake, maana kujifungua ni jambo linalohitaji faragha kubwa, lakini yeye ameanika picha, alisema mdau mmoja kwenye mtandao wa Instagram. Licha ya watu wa kawaida kumponda Faiza kwa kitendo chake hicho, pia mastaa kibao nao walimjia juu kama moto wa kifua kwa ujinga huo. Wasanii hao ni pamoja na Batuli, Riyama, Chuchu Hansi, Odama, Isabella Mpanda, Lulu Diva, Sandra na wengine kadhaa. Mastaa hao walisema kitendo cha msanii mwenzao huyo ni udhalilishaji na kinamshushia hadhi kwenye jamii, japo inawezekana pia inachangiwa na malezi aliyolelewa. Huo sio ujanja hata kidogo, na wala sio uzungu. Sisi ni Watanzania, tena maadili yetu ambayo huwezi kuyachanganya na Ulaya. Tunaweza kumlaumu, lakini pengine tatizo ni la malezi, alisema Sandra. Risasi Mchanganyiko lilipotaka kupata maoni ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, lilifanya mawasiliano na waziri wake Ummy Mwalimu, lakini kwa muda wote simu yake iliita bila kupokelewa. Hata hivyo, msemaji wa wizara hiyo Mwamwaja alisema ni jambo la kusikitisha kama vile maadili ya Kitanzania hayaruhusu hilo swala, lakini pia wao kama wizara hawajapendezwa na waruhusu picha kama hizo kupigwa. Lakini kwa kuwa aliweka katika mtandao wa kijamii, ni suala la watu wa sheria za mtandao kuona ni namna gani wanaweza wakadhibiti jambo hili ambalo ni baya na lisilofaa kabisa, alisema Mwamwaja. Je, Faiza anasemaje? Alipotafutwa Faiza Ally kueleza kilichosababisha kuanika picha hiyo, alisema alifanya hivyo kwa kuwa alijisikia raha na anajivunia kuwa mama, kwani wapo wanaotamani kuwa na watoto lakini hawawapati. Yaani hiyo picha mbona jambo la kawaida sana, wala sio big deal kama watu wanavyozungumzia. Kila mtu amezaliwa kuanzia mabibi zetu na mababu, sema tu hawakupiga picha. Kuhusu kuchukuliwa hatua sijajuta, kwani ndiyo nitajifunza, ila nilifanya hivyo kwa kuwa najivunia kuingia leba kwa kweli, alisema Faiza. Wakati mitandao na habari zilizotolewa na mwanamke huyo kupitia akaunti yake ya mtandao wa kijamii ya Instagram ilisema vyombo vya usalama vimechukua simu yake kwa ajili ya uchunguzi ambao haieleweki utachukua muda gani. Itapendeza sana ukiacha like yako pamoja na comment yako hapo chini. Asante wote kwa support yenu, hamjawahi kuniangusha. Naendelea kutembelea channel hii ya Mwendokasi TV kama mastori mengine zaidi. Wako wa nguvu, Auspicious Adidas. Bye.
Mwendo kasi.
Yeah, it's that Z, super, no, Shima flow.